Nasi nchi yetu ya Tanzania tukiwa na mradi wetu wa SES ambao ni Science Education in Secondary School, nasi tukapata ufadhili wa kufadhiliwa baadhi ya shughuli zetu kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo kutokana na hiyo historia na chachu hiyo katika kuboresha masomo ya sayansi na jitihada zote hizo, mfumo wa mafunzo ukawekwa na ukawa imara kabisa. Miongozo mbalimbali ya ufundishaji na ujifunzaji ikaandaliwa na imewekwa kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu. Sijui kama walimu wanajua, lakini ikafanyika. Na hali hii yote ilisababisha ufaulu katika masomo ya sayansi nchini, na upepo kabisa ukabadilika miongoni mwa wanafunzi, kuyachukia ikaenda kuyapenda, na kuna kipindi mpaka nafasi za kwenda kidato cha tano zikawa ni chache kuliko mahitaji ya wanafunzi. Lakini yote hayo tunayoyasimulia kwenye historia yalifanikiwa kutokana na kujitolea na kujituma kwa walimu na viongozi waliokuwepo. Nimewakumbusha historia hii itusaidie kujua tulikotoka, tulipo na tunakotakiwa kwenda, na itusaidie vile vile tubadilike ili tuyanene na kuyatenda yale tunayostahili kuyafanya. Hivyo basi, naomba kabisa kwa dhati niwapongeze na kuwashukuru sana ninyi mlioko katika hiki chumba kwa moyo wenu wa kufika Dodoma kwa gharama zenu ili kuhudhuria huu mkutano wetu wa kwanza ambao utaweka njia ya safari yetu ya kuimarisha elimu ya sayansi nchini.
Mwalimu Joyce Lazaro Masika, nimekuwa mwalimu kwa miaka 13 nikifundisha somo la biology. Kwa sasa ni mdhibiti ubora wa shule ambao pia tunapitia walimu kuona namna ambavyo wanafanya kazi mashuleni. Katika ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati kumekuwa na changamoto nyingi, lakini kubwa ni namna gani mwalimu anavyoweza kuwafundisha wanafunzi wakalipenda somo na kulielewa. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini changamoto ya pili ambayo nayo ni kubwa katika ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati ni mafunzo kwa vitendo, tunasema practicals. Walimu wengi wamekuwa na changamoto ya namna gani ya kuweza kuandaa somo ili somo likapendwa na likaeleweka, kwa sababu ukiangalia masomo ya sayansi, ukichukua kitabu moja kwa moja unaona kinafundisha vitu ambavyo havionekani kiuhalisia. Kwa hiyo na mwalimu anakuwa anakosa ule ubunifu wa namna gani aweze kuliandaa somo likapendwa na wanafunzi, lakini pia likaeleweka na wakaweza kulitumia katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kupitia mafunzo ambayo tumeyapata katika hizi program ya hiki chama cha SESI mpaka SMASE, tumekuwa tukijitahidi kushirikishana mbinu za kuweza kuwawezesha wanafunzi wakalipenda na kulielewa somo kwa kutumia kwanza mazingira yanayotuzunguka, kwa sababu sayansi tunaishi nayo, ila wengi tulikosa zile stadi za kuweza kujua ni namna gani naweza nikamfundisha mwanafunzi. Kwa kutumia vitu ambavyo vinapatikana katika mazingira ya kila siku, lakini pia kutumia tehama kurahisisha vile vitu ambavyo ni vigumu kupatikana katika mazingira ya kila siku, na kumshirikisha mwanafunzi kuwa sehemu ya somo ili aweze kulipenda, lakini pia kulifahamu na kuweza kuishi nalo katika maisha.
Mimi naitwa Frank Chilia, ni rais wa chama hiki cha SMASSE Tanzania, na leo tuna mkutano mkuu wa chama. Chama hiki kama ni mkutano wetu wa kwanza na ni kipya, na tumeanzishwa kwa sababu ya moja kubwa ni kujaribu kuwa sehemu ya serikali ya kumaliza changamoto zilizopo katika kufundisha masomo ya hisabati na sayansi. Kuna changamoto nyingi ambazo sisi wenyewe kama chama tutaweza kuzifanya. Kwa mfano, upungufu wa walimu shuleni tutaweza kusimamia sisi, hiyo ni mambo ya serikali, lakini wale walimu ambao tayari washatayarishwa tunaweza tukawasaidia sisi kuhakikisha kwamba yale masomo yanafundishwa vizuri na akaleta ufanisi zaidi katika shule. Kwa kama chama tumeshaanza kufanya mambo baadhi mazuri. Mojawapo ni kuangalia ule ufundishaji katika mashule wa haya masomo mawili. Tumekuwa na wawezeshaji, tumekuwa na wawezeshaji ambao kwanza wamefundishwa Vitu fulani ambavyo walimu wanakosa katika yale masomo. Na sisi baada ya kuwa na wale wawezeshaji, tunakuwa na mikutano ambayo hawa walimu ambao wamekosa hiyo taaluma fulani, wale wawezeshaji wanakaa pamoja na kuweza kuwawezesha yale ambayo wanakosa. Hiyo ni moja wapo. Lakini mengineyo ambayo tunafanya ni kwamba shuleni pia kuna upungufu wa vitendea kazi, kwa mfano vitabu na mojawapo ya vitabu. Kwa hiyo yale masomo ambayo yana baadhi ya vitu ambavyo vinakosekana, tumekaa na kuweza kuangalia kuna mapungufu kiasi gani, na tukaweza kutengeneza vitu vya kusaidia yale masomo ambayo yana shida katika hizo nyanja mbalimbali katika haya masomo mawili. Lakini sio hayo tu, kuna vifaa vya practicals, zile kazi za kuwezesha watu yale masomo ya nadharia waweze wakayafanya.